Comfort Care inajihusisha na mambo ya kusaidia watu wasiojiweza au watu wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, kwa mfano watoto, wakina mama, vijana, hata wababa pia tunawasaidia. Mpaka sasa so far tumesaidia kuelimisha wanawake kuhusu mambo ya ukatili wa kijinsia. Tumewapa elimu na pia kuwawezesha katika mambo ya ujasiriamali. Sisi tunaanzisha vikundi kama vile za vikoba, lakini havina riba kabisa. Kwa hiyo tunawezesha wanawake ili waweze kutoka kwenye hali ambayo ni ina chini kiuchumi na kuwaweka kwenye hali nyingine nzuri zaidi. Comfort Care Foundation pia tunasaidia watoto wa mitaani, watoto ambao wako nje, wanaishi nyumba nje ya familia zao. Mpaka sasa tumeweza kuwarudisha watoto nyumbani kama wanne, na wengine wengi ambao wanataka kufanya shughuli za maendeleo kama kuwa maseremala au kuwa drivers au kuwa mechanics, wanataka kufanya shughuli kama hizo. Sasa hii tuko tayari kuwasaidia na tuna mpango wa kujenga kituo cha watoto wa mtaani pale Kalenga, ambacho kinaitwa Comfort Center. Kwa hiyo wadau wote tunawakaribisha mtusapoti, tuwaweke hawa watoto kwenye mazingira mazuri ili waweze kuendelea kimaisha. Tuna watoto wengi sana huwa tunakutana nao pale Iringa Garden kila Alhamisi saa 5 asubuhi. Na wanakuja wengi sana. Last time walikuwa 52, siku nyingine walikuwa 96 na kadhalika. So wanakuja wengi wa kutosha, so tunahitaji msaada wenu. Alafu Alhamisi ya wiki hii tutakuwa na Walter Chilambo atakuwepo na sisi hapo Garden Iringa saa 5 asubuhi. Tutakutana na watoto wa mtaani, tutawasikiliza, tutawapa zawadi. Kwa hiyo tafadhali njooni mtu support Comfort Care Foundation na Walter Chilambo ni fan wake, please karibuni sana. Alafu pia tuna Comfort Care Cafe hapa tulipo. Comfort Care Cafe tunauza nyama, wali, ugali na vitu vingine vingi. Alafu faida inayopatikana na nyama choma, faida inayopatikana tunaenda kuwasaidia, inaenda kusaidia watoto wa watu wasiojiweza au wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Pia tuna Comfort Kids ambayo ni tunatunza watoto. Tumesikia malalamishi mengi ya kuhusu house girls au wanavyoumiza watoto nyumbani au ukatili wa kijinsia na so many things. Comfort Care Foundation itaanzisha kituo cha watoto Comfort Kids. Unaita mtoto wako, tunamtunza, tunamuogesha, tuna incorporate learning into play, wanakaa vizuri. Ukija kumchukua amekula, unampeleka kulala. So that's what we're doing. Lakini pia nilikuwa naomba pia kuongea kuhusu uzinduzi wa Comfort Care Foundation, the launch of Comfort Care Foundation. So we are launching CCF Tanzania Jumamosi hii tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 23. Mkuu wa mkoa Halima Dendego atakuwepo na Chilambo Walter Chilambo mwanangu atakuwepo. So karibuni sana, tunawapenda. Kiingilio ni shilingi 5,000 kwa wakubwa, 3,000 kwa wadogo. Halafu pia kuna zawadi za kushinda on that day. Yaani ukija pale ukinunua ticket ya shilingi 10,000, raffle ticket ya shilingi 10,000, utashinda either TV au Samsung phone au baiskeli au fridge. So karibu sana, unaweza kulipa 10,000 tu afu unashinda kitu kikubwa sana siku hiyo. Karibuni sana, mtu support tuweze kusaidia watu wanaoishi katika mazingira hatarishi in Tanzania. We love you, tunawapenda sana kutoka Australia na Tanzania. I'm Connie Sivali and it's because we care.